Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry TV Tanzania na kwa mataifa yote. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na utukufu wa jina lake, maana amekuwa mwema na mwaminifu kwetu usiku na mchana. Amejitukuza kwetu kupitia jina lake. Tumeona mapepo yanaachia watu, nguvu za giza hizo, vifungo vinatoka, lakini pia vipofu kuona, viziwi kusikia, viwete kusimama, sio kwa uweza wa mwanadamu, bali ni kwa mkono wa Bwana wa majeshi. Ni kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yake pekee ndipo tumeupata uzima huo. Basi siku ya leo, Mungu mwenye enzi yote, Baba yetu, muumbaji wa mbingu na nchi, ametujalia neno lingine zuri kabisa ambalo lina uwezo kutupa hatua nyingine tena, ambapo ni mahali ambapo kumekuwa na udumavu wa imani za watu wengi sana. Baada ya dini kuingia kati ikazuia imani za watu kwa elimu fulani fulani, badala ya imani kutumika, zile elimu za kigeni zikawa zinatumika sana, ujuzi wa kibinadamu ukawa unatumika sana, kusudi la Mungu likawa linafunikwa, linafukiwa. Lakini leo tutajifunza somo hili na Mungu atatusaidia kila mmoja, atamfungua kila mmoja kwa kadiri atakavyomfunulia Roho Mtakatifu na kumsaidia. Asante sana. Kichwa cha neno kinasema lazima tuzaliwe mara ya pili. Kwa nini maandiko yanasema ni lazima tuzaliwe mara ya pili? Na mtu asiyezaliwa mara ya pili hata urithi ufalme wa Mungu, hata urithi ufalme wa mbinguni. Maandiko yanaongea wazi kabisa, yanatueleza habari ya kuzaliwa mara ya pili. Maandiko yanapoitaja habari hii, ama sisi tunapokumbushwa habari hii, tunapewa kutazama mambo mawili yanayohusu sana Roho Mtakatifu, yanayohusu sana ukombozi wa mwanadamu na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ni kubatizwa kwa maji mengi, lakini jambo la pili, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake ndiyo Mungu mwenyewe, lakini moto maana yake ndiyo neno la Mungu lenyewe. Neno la Mungu ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Lakini kwa nini sasa Mungu akatuwekea pointi hizi tatu: maji, moto, Roho Mtakatifu? Kwa nini Mungu alituwekea? Tutajifunza hapa na tutaona kabisa ya kwamba Mungu ametaka tuyajue haya. Kwa nini? Tunaposema kuzaliwa mara ya pili, kwa nini Yesu alipokuja alisisitiza kuzaliwa mara ya pili? Na ni kwa nini wanadamu mpaka leo wanakinzana hapa kwenye kuzaliwa mara ya pili? Kila dini ikawa na namna yake ya kuthibitisha kuzaliwa mara ya pili, na nyingine zikawa ziko sahihi, na nyingine zikawa zimepotoka, na nyingine zikawa zimepotosha wengi sana, na nyingine zikawa zimewasaidia wengi sana. Mungu hakutaka hata mmoja apotee. Mungu alitaka kila mtu aingie kwenye uzima wa milele. Mungu alitaka kila mtu awe mrithi wa ufalme wa mbinguni. Basi ukisoma kile kitabu cha Marko 16, 15 mpaka 16, maandiko yanatueleza, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa shetani akaja kwenye pointi hii ya kuamini. Hapo ndipo akasimamisha kinara cha nguvu za giza ili kuleta sintofahamu miongoni mwa imani za watu. Akaleta mkanganyiko wa dini. Hizi dini ndizo Yesu alizokuja kupigana nazo tangu alipokuja, alishindana nazo, akang'ang'ana kuvunja udini na kudhihirisha kwamba hekalu analolitafuta ni lipi. Anatafuta utu, hatafuti mambo ya ulimwengu, anatafuta ule utu ambao Mungu aliukusudia tangu awali. Kwa kuwa Kristo mwenyewe alipokuja, alikuja, maandiko yanamuita Adamu wa pili. Maandiko yanatueleza kwamba Mungu ameondoa agano la kwanza akasimamisha agano lingine. Mnyunyizi wa agano jipya ndio Yesu Kristo mwenyewe, ndiye aliyesababisha agano lingine. Damu yake kumwagika akasimamisha agano lingine ambalo Mungu amelijua ndio imara kuliko lile la kwanza. Yaani Adamu wa pili ndio imara zaidi ya Adamu wa kwanza. Na ndiyo maana mwanadamu yeyote siku ya leo amtegemee Kristo, kwa sababu Kristo ndiye aliyemshindia mwanadamu yeyote. Kwa hiyo maandiko yanavyotuambia kwenye kile kitabu cha Warumi ya kwamba tumehesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu Kristo, maana yake ni kwamba hatuna tulichoweza kumfanyia Mungu sisi tangu dhambi kuingia duniani. Hakuna tulichoweza kumfanyia Mungu chema isipokuwa Mungu kwa kuwa alituumba, ile haki ya kwamba ametuumba na tumeingizwa dhambini, sio kwamba tumependa kuingia dhambini, tumeshinikizwa, tumeshawishiwa kuingia dhambini, akaamua kutuletea ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu tukahesabiwa haki bure. Kwa namna gani? Kwa kuokoka, kwa kumkubali Kristo, kwa kumwamini Kristo. Tunapomwamini ndipo hapo tunakuwa tumefunikwa na ile damu. Tunapomwamini na kumpokea, tukawa ndani yake, akawa ndani yetu, kwa kuwa yupo ndani ya Mungu Baba, ndipo tunaupata uzima na kuitwa wana wa Mungu, kwa sababu tunapokuwa ndani yake atatuwezesha kuacha baadhi ya mambo ya kale na kuyatupa nje, na kutuvua ule utu wa kale na kutupa nje, alafu akaachilia neema ya Roho yake Mtakatifu, msaidizi wetu huyu, mwalimu wetu huyu, atufundishe, atuongoze, atuwezeshe, atusaidie kila jambo, ili ya kwamba tutende yale mapenzi ya Mungu kama Mungu alivyokusudia akatuumba. Kwa maana hiyo, tunapomwamini Kristo ndipo tunaupata uzima, na tunapomwamini Kristo ndipo tunaonyeshwa njia, kwa kuwa Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Sasa kwa nini tunajifunza habari hii ya kuzaliwa mara ya pili, ambapo lazima tuongelee ubatizo, haswa ubatizo wa maji mengi, na ikiwa vema sana sio hata kwenye visima, bali kwenye mto kawaida, maji yanapotembea kama Kristo alipoanzisha, maana ndicho alichokianzisha. Basi ni kwa nini tunaongelea hili swala? Ni kwa sababu shetani alijikita kwenye imani. Alipojikita kwenye imani, akasimamisha dini, akainua dini. Maana maandiko yanatusemesha ya kwamba alibadili majira. Ibilisi cha kwanza kufanya duniani, alishapambana kubadili majira. Alipopambana kubadili majira, alichokuwa anatafuta ni kubadili kweli ya Mungu, alete uongo. Na swala lingine, anainua sasa watu wenye elimu za kidini, lakini watu wenye ujuzi wa kisiasa, kwa kuwa ni uhalisia wa mpinga Kristo. Elimu za kidini, elimu za kisiasa, ili ya kwamba waweze kutawala mindset za watu vizuri, na watu wakifikiri wanaingizwa mbinguni, kumbe wanapotoshwa, wanarudishwa nyuma. Sasa Mungu anataka kutufundisha hapa, imani ilikamatwa siku nyingi hapa ikachezewa, haswa swala hili la ubatizo, maana maandiko yanasema asiyeamini atahukumiwa. Lakini tutaendelea kusoma, anasema kwamba asiyeamini ama asiyezaliwa upya hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba shetani amesimama kwenye mlango wa kuingia mbinguni kwa kupitia ubatizo. Shetani ametambua mlango wa kuingia mbinguni ni kuzaliwa upya, kubatizwa. Hapo ndipo mlango wa kuingia mbinguni ulipo, kwa sababu tukiamini tukabatizwa tutaokoka. Maana yake tutaenda kurithi ufalme wa mbinguni. Tunaposema swala la kuamini, tutaambatanisha hapo na kitu kinachoitwa fungu la kumi, sadaka hiyo. Tutaambatanisha hapo na kitu kinachoitwa malimbuko, sadaka hiyo. Tutaambatanisha hapo na Sadaka zinazohusika mbele za Mungu ambazo ni za lazima na ni haki kuzitoa zote. Alafu kisha sema swala la kuamini, utaambatanisha hapo na matendo mema yote, kwa sababu sasa matendo mema yote yanaambatanishwa na hizo sadaka pia. Tunapoisema habari ya ibada, ibada imebeba vitu vingapi? Ibada imebeba neno la Mungu aliye hai, ibada imebeba uwezo wa Roho Mtakatifu, ibada imebeba sadaka, ibada imebeba mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Hivyo vitu vikipunguka, neno la Mungu, Roho wa Mungu, sadaka, kuanza kufanya mawasiliano baina ya mtu na Mungu, kueleza haja na Mungu akaeleza, ile sheria ya Mungu ikajitukuza katikati ya Mungu na wanadamu, sheria ya Mungu, amri za Mungu, ile neema ya Kristo ikaonekanika inapita kwenye haki ya Mungu kikamilifu, hiyo ibada inakuwa imepunguka. Na ndiyo maana shetani anawapatia watu wengi eneo hilo. Mtu anafanya ibada, anasoma neno, lakini hana cha kumpelekea Mungu. Shetani anawapata wengi eneo lile. Anatoa sadaka sana, lakini hajashika neno la Mungu kichwani, wala hasomi neno la Mungu. Maana yake shetani anakupatia hapo. Ndio hapo sasa unakuta wengine wanatumwa mpaka nyumba na mashamba, haswa kipindi hichi, magari, mali za watoto wao wanapeleka kwa manabii na mitume. Sisemi ni vibaya, lakini wakati mwingine wanatumwa kwa hila kabisa, kwa wizi na unyang'anyi kabisa wanapeleka, kwa sababu maandiko hawayajui. Kwa hiyo hawajui mifumo ya kutoa, isipokuwa wao wanasikia kulazimishwa kutoa, lakini hawasomi maandiko. Kwa maana hiyo hawajui hata wakisemeshwa na Roho Mtakatifu. Lakini wengine ndio hawa, unakuta sasa wao kuomba ni kitu kizuri, ni waombaji sana, ni watu wa kutafuta mawasiliano na Mungu sana. Neno kwao ni dogo, kwa hiyo namna ya kumwelewa ni ngumu. Lakini pia kwa kuwa neno ni dogo, hata utoaji unaweza kuwa mdogo. Alafu kwa kuwa neno ni dogo, nuru haipo kwao. Kwa maana hiyo kuelewa na kuona, kusikia na kuona kunakuwa kudogo kwao, kunakuwa kudogo kwao. Kwa maana hiyo wanashindwa kuelewa njia waiendeayo. Mwisho watabaki kwenye mashindano, chuki, visa, mashutumu pamoja na uchongezi usiokuwa na maana, kwa sababu andiko halipo ndani yao, ama neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yao. Wengine ni hawa wanajua maandiko sana, lakini hayo maandiko wanayoyajua wanayajua kwa ajili ya mashindano. Wengine ni hawa wanadai kwamba wameokoka siku nyingi. Katikati ya kuokoka kwao siku nyingi, wamepata kubeba maandiko sana yasiyokuwa na mazao kwao, yasiyokuwa na matokeo kwao. Kwa hiyo wanabaki kushindana na wanaookoka wale wapya, kwa kusema mimi nimeokoka siku nyingi, kwa kusema mimi ni mlokole wa siku nyingi. Ndugu, nikwambie, mashindano yanayosimama hapo kwa ujuzi wa maandiko badala ya usikivu wa Roho Mtakatifu, mashindano hayo ni bure, na hayo maandiko yanaweza kuwa fimbo kwako. Sio maandiko yanasema juu ya mfano huu. Mfano huu huwa tunauzungumzia mara kwa mara, kwa sababu ni mfano ambao tunaweza kuona ni wa kawaida sana, lakini ukweli ni kwamba unaweza kuja kuliza wengi sana, hasa nyakati zile za kunyakuliwa, nyakati zile za kuingizwa mbinguni, nyakati zile za hukumu, kwa sababu walishindwa kuelewa. Wengine tayari walikabidhiwa na madhabahu, wanashindana na wadogo wanaonyenyuka. Wengine tayari walikuwa na maandiko mengi, wanashindana na wanaojifunza sasa, na wanashindania neema ya Mungu. Maandiko yanasema hatukumpa Mungu kitu hata tumdai. Maana yake hatuna cha kushindania mbele za Mungu, isipokuwa tunapaswa tu kutafuta kunyenyekea na kujichunguza kila saa mapungufu ya kwetu, ili tulie nayo Mungu atusaidie. Sasa hapa ninataka kusema kwa nini natoa mfano huu. Mfano huu ni huu hapa, kwamba walikuja asubuhi watu kwa bwana shamba yule, wakaja mchana watu kwa bwana shamba yule, wakaja jioni watu kwa bwana shamba yule. Yesu alikuwa anawafundisha mataifa habari za ufalme wa mbinguni ulivyo. Akawaambia ufalme wa mbinguni ndivyo ulivyo, ya kwamba walikuja asubuhi, walikuja mchana, walikuja jioni, Lakini bwana shamba alivyokubaliana nao, alikubaliana nao ujira kama vile alivyokubaliana nao. Baada ya kumaliza kulima ama kumaliza kazi, unaona ameanza kutoa ujira. Wale wa asubuhi wakaanza kunung'unika kwamba inakuwaje huyu amekuja mchana apewe sawa na sisi? Imekuwaje huyu amekuja jioni apewe sawa na sisi, wakati sisi tulikuwa tangu asubuhi? Yesu anatufundisha kwamba hivyo ndivyo ufalme wa mbinguni ulivyo. Hakutakuwa na kujisifia na maandiko sana, hakutakuwa na kujisifia alikuwa na neema sana. Siku ya leo watu wanashindania unabii, utume, uinjilisti, uchungaji, na wengine wanaacha vya kwao, wanang'ang'ania unabii, utume, wanang'ang'ania sijui vitu gani. Wengine wanaacha kuimba, wanakimbilia kwenda kuwa manabii na mitume. Wengine wanaacha sijui wanaacha vitu gani, wanakimbilia hivyo vitu. Wamesahau kwamba kila mtu ataenda kuhukumiwa kwa namna yake. Tunaongelea haya kwa nini? Tunaongelea imani. Imani haswa kwenye agizo hili ambalo Mungu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ni agizo kutoka Mungu. Alikuwa anaagiza wakina nani? Mitume. Yesu alikuwa anaagiza mitume. Lakini unaona hapa unajifunza kwa nini Yesu alikuwa anawaagiza? Kwa sababu tayari amewafundisha kazi, na kwa kuwa tayari amewafundisha kazi, alikuwa anawaagiza kuingia kazini, na yeye aliwaagiza ulimwenguni mote. Maana yake alichokiagiza sio kwa taifa, alichokiagiza sio kwa kijiji, alichokiagiza ni kwa ulimwengu mzima. Kile alichokifanya yeye ndicho waige nao wakafanye kwa mataifa yote. Basi shetani akajikita hapo na kuinua dini nyingi sana. Hizo dini akaanza kuzipandikiza vile vya kwake na kupiga ile imani ya kweli ambayo Kristo aling'oa kwenye dini akaileta kwenye uweza wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo aligeuza ile dini ambayo ilikuwa ina wajuaji na wasomi ambao wamebaki kwenye mashindano badala ya kusimama kwenye kazi na utumishi aliyokusudia Mungu. Sasa shetani akaja kwa namna nyingine kuchezea ile imani, kuvuruga ile imani ili watu wabaki kwenye manunguniko na malalamiko, wasijue mwelekeo. Kwa sababu imani ndani yetu imesimama kama mchungaji wa kwetu, kwa sababu imani yetu ndio inayotuunganisha na Kristo. Maandiko yanavyotuambia, imani yetu ndivyo inavyotuunganisha na Kristo. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Lakini tunaweza tena tukaenda kusoma andiko lingine ambalo linatuonyesha kabisa kwamba tunapaswa kumwamini Kristo. Tusipomwamini Kristo, sisi tayari hatuwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Soma kile kitabu cha Yohana 3:17 na 18, anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Maana yake ni kwamba tusipomwamini Kristo hatuwezi kuamini ubatizo. Wengi hawamwamini Kristo, wengi hawaamini ubatizo, na ndio maana imani zao kwa Kristo zinakuwa pungufu. Kwa sababu gani? Ipo ngazi ambayo walishindwa kuipanda, na ndio maana tunapaswa kuona umuhimu wa ubatizo na sio ubatizo wa maji machache. Japokuwa leo kuna ushindani wa kidini sana, ushindani huu ndio unachelewesha watu. Tutaongea na tutaelewa tu ni kwa nini tunayaongea haya, kwamba mtu anaposema habari ya kuzaliwa mara ya pili anapaswa kukumbuka habari ya kubatizwa kwa maji mengi. Na wengi wanakimbilia kuzaliwa mara ya pili kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, lakini wamevuka habari ya maji mengi. Lazima tukumbuke hapa, alafu turudi tumkumbuke Yesu alituambia kitu gani. Haya yatatusaidia. Naomba tu tuende taratibu, wala usiwe na haraka. Tuende taratibu, utaelewa habari ya ubatizo. Kwa nini tunasema kuzaliwa mara ya pili hakuwezi kutajwa isipokuwa lazima tutaje habari ya ubatizo tena wa maji mengi.
Tutaona vipengele ambavyo Yesu amepitia, wanafunzi wamepitia. Ubatizo ni nini? Soma kile kitabu cha Wakolosai, tutaona ubatizo ni nini. Wakolosai 2:11 na 12. Maandiko yanasema, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu, mkazikwa pamoja naye na kufufuliwa pamoja naye. Kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mstari wa 11 unaongea habari ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, habari ya neema aliyokuja nayo Kristo. Mstari wa 12 unaongea habari ya kuzamishwa kwenye maji, kwa sababu tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Tohara hii inafanyika kwa kuamini ndani yetu, na ndiyo maana andiko linasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Imani inasababisha kualika ile tohara. Ubatizo, anazikwa alafu ananyanyuliwa, anafufuka pamoja na Kristo. Utu wa kale unakuwa umeishia mle. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Warumi ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kupata haki yake. Kwa imani tunapata tohara isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu. Kwa kinywa mtu hukiri na kuupata wokovu. Unapokuja kwenye kinywa umeingia mwilini, sasa unaupata wokovu. Sasa kwa imani mtu anapata haki, kwa kinywa mtu hukiri na kuupata wokovu. Na ndiyo maana wakati mtu anaenda pale amemwamini Kristo, sasa anaenda kubatizwa, anaanza kukirishwa, anaanza kuhojiwa na kukirishwa baadhi ya maneno ili ya kwamba amkiri Kristo mwenyewe, aamini. Alafu kitendo kinachofuata anapokiri, kwa sababu alikwisha kuamini, kinachofuata ni kwa sababu anapokiri anahitaji wokovu, atazamishwa kwenye maji, atainuliwa. Maana yake kufa na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Tusipate shida, tutaenda moja kwa moja kwa kuona Kristo alichokifanya na mitume walioachwa na Kristo walichokifanya, hawa walioagizwa waende ulimwenguni mote. Kwa maana hiyo, tukijifunza hapa tutaiona sasa maana ya ubatizo na kuzaliwa upya, ubatizo na wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kuokoka maana yake kuzaliwa upya. Ukiamini ukakubali kubatizwa, ndipo unazaliwa upya. Hauwezi kutaja kuzaliwa mara ya pili isipokuwa umepita kwanza kwenye maji. Hauwezi kutaja kuzaliwa mara ya pili isipokuwa umeamini ukapita kwenye maji, ndipo sasa unaupata wokovu. Tutaona tu, najua linaweza kuwa gumu kidogo sana, lakini tutalielewa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tujifunze hili. Asante sana. Sasa ukienda kusoma kile kitabu cha Yohana tena 3:6 na 7, utaangalia mara nyingine pale, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwamba kinachozaliwa kwa mwili hicho ni mwili, kinachozaliwa kwa roho hicho ni roho. Kwa nini amesema hivi? Alimjibu Nicodemus kwamba nitarudije tena tumboni mwa mama yangu? Maana yake ni kwamba Yesu akamjibu, ikiwa ni kukurudisha tumboni mwa mama yako, wewe tayari itakuwa umezaliwa kwa mwili, kwa hiyo utakuwa mwili wewe. Habari ya mwili hatuisemei hapa. Hapa tunaisemea habari ya roho. Kitakachozaliwa kwa roho nacho ni roho. Kwa maana hiyo tulikwisha kuzaliwa. Baada ya hapo Tunaona Bwana Yesu akaja kubatizwa. Baada ya hapo tunaona Bwana Yesu akaenda kubatizwa. Alipoenda kubatizwa ndipo tunaona sasa Roho Mtakatifu akaja. Sasa kumbe kama Yohana alipokuja akawa anabatiza kwa maji, Yesu naye alienda kubatizwa kwa maji. Na alipoenda kubatizwa kwa maji, tunaona hatima yake ikoje. Roho Mtakatifu akamjilia juu yake na ndipo akaanza kufanya kazi. Sasa watu walivyokuwa wanabatizwa kwa maji mengi, walikuwa wameanza kushirikishwa ule uvuvio wa Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu kupitia mauti ya Kristo inayokuja kutokea baadaye, kabla hata Kristo hajafa akazikwa na kufufuka. Watu walianza kushiriki mauti yake kwa ubatizo, walianza kupokea ile neema yake kwa ubatizo, kwa kumwamini na kubatizwa wakaupata wokovu, na ndio wale waliofunguka fikra na fahamu zao mapema wakawa wanamfuata. Hao ndio wakatumika kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini pia ukitaka kuyaona vizuri, tunaweza kwenda kusoma haswa lile andiko ambalo linakuwa na utata sana kwenye masikio ya watu. Mathayo 3:5-7 anasema, ndipo walimwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayo kuja? Maana yake ni kwamba wangekwepa kubatizwa, wangekataa kuamini, kuna hasira ya Mungu ilikuwa inakuja juu yao. Kwa maana hiyo, baada tu ya wao kukataa ufarisayo wao, wakaamua kumkimbilia Yohana wabatize na kuwaungamia dhambi zao, hasira ya Mungu iliondoka kwao. Na ndiyo maana Yohana anawaambia, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Maana yake Yohana alikuwa anabatiza kwa maji mengi, wala sio ya kikombe. Hasira itakayokuja mkikataa kubatizwa. Sasa ni nani amewaonya mpaka mkakimbia mje mbatizwe? Kwa maana hiyo, mtu anayekwepa ubatizo wa maji mengi, kuna hasira ya Mungu juu yake. Na ndiyo maana shetani akaleta dini, udini kwa kiwango kikubwa sana. Huu dini ukaanza kusumbua imani za watu, haswa kwenye swala la imani. Roho Mtakatifu yupo, lakini tujiulize swali, kwa nini Yesu alienda kubatizwa? Na kwa nini Yesu hakuja kama Roho Mtakatifu akaamua kupitia mwili wa mwanadamu, alafu akaamua ule mwili uingie kwanza kwenye maji ndipo aanze kazi? Najua hapa kutakuwa na ukinzani haswa kwa watu waliosoma elimu za kidini, lakini hapa hakunipi shida, maana hata Paulo alisoma elimu ya kidini na ikampa shida sana kwa kanisa, lakini baadaye Yesu ama Mungu mwenyewe alimkamata akamgeuza na akarudi kwenye ubatizo huu huu wa maji mengi ambao siku ya leo tunaukimbia wengi na wengi tunapondana kidini badala ya kumfuata Kristo. Na wengine wanaenda kubatizwa kwa siri, alafu wanarudi kwenye dini zao kwa kuogopa kwamba watafukuzwa kwenye dini zao. Kumbuka ya kwamba Mungu hadhihakiwi, na hiyo Mungu anaiona kama dhambi iliyotendeka sirini. Maandiko yanatuambia kupitia kitabu cha Yohana 3 ule mstari wa 20, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa ametendwa katika Mungu. Kwa maana hiyo, wapo kabisa wenye hizi elimu za Kifarisayo ambao wameshatambua kweli ya Mungu ya kwamba ubatizo ni halali, lakini wanaogopa watafukuzwa ama watasumbuliwa na dini zao, wakaenda kubatizwa kwa siri, kwa sababu wanajua swala hili kwa Mungu ni halali, lakini kwa dini yao ni dhambi. Lakini wakati wa mwisho Kwenye kiti cha hukumu utaenda kuulizwa, kwa nini ulikuwa unafundisha hivi wakati wewe ulijua ni hivi? Wewe uliona ni dhambi ukaenda kutendea sirini. Kama ni dhambi, kwa nini ulienda kutenda? Lakini waliokuwa wanajua sio dhambi walitendea nuruni, na kila mtu akaona akajua ya kwamba wametendewa na Mungu. Mbona wewe unatendea sirini? Mwisho shetani hachoki kutushtaki, ataenda na hilo shtaka mbele za Mungu. Kwa ni bora leo kuliko wakaokoke kwa siri, wamtangaze Mungu waziwazi kama wamependa kumtangaza, kwa sababu Yesu alikuja na kweli akapigwa mawe. Yesu alikuja na kweli akashambuliwa. Yesu alikuja na kweli wakamtukana na kumtemea mate. Kweli ya Yesu ndio ilimpeleka msalabani, akabebea wengine laana. Leo jitokeze katikati ya hiyo dini yako, alafu ukishajitokeza simulia uzuri wa Yesu ili uwabebee wengine laana, watoke kwenye kifungo kile ambacho walikuwa wamefungiwa miaka mingi. Utaonekana umembeba Mwokozi Yesu Kristo, na thawabu yako juu mbinguni itakuwa kubwa na njema kuliko unavyojiwekea thawabu leo hapa duniani. Unalinda hazina ambayo inaliwa na kutu, inaliwa na nondo, ambayo ni rahisi kuibiwa. Ni bora ukakumbuka kuweka hazina yako juu mbinguni kuliko ukatendea sirini, mwisho wa siku ukaenda kuhukumiwa. Ulikuwa unafundisha wengine hivi wakati wewe upo hivi. Kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa, maana yake nyakati za mwisho zimefika. Mungu anakutazama kila siku na utatumika kusaidia wengine, lakini mbingu hautaziona. Yesu anajua hichi anachokisema. Kanisa anakuja kulichukua, na ufalme wa mbinguni haupimwi hivi tunavyopima, isipokuwa anaupima yeye kwa mizani ya kwake, matendo, maneno, mawazo, kweli yake, haki yake. Mizani ya Mungu aliye hai itakuja kupima matendo ya kila mtu. Kwa maana hiyo, Mathayo ule mstari wa 3:5 mpaka 7 ilikuwa inadhihirisha kwamba wameipokea hofu ya Roho Mtakatifu, wakasikia anachokitaka Roho Mtakatifu, na ndio maana wakawa wanaikimbia hasira ya Mungu aliye hai. Lakini pia ule mstari wa 13 na wa 17 maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda toka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu anataka kutufundisha kitu hapa. Sasa kumbuka, hili ni Agano Jipya ambalo wengi sasa wanajua ndilo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yesu alifanya hili ikiwa yeye mwenyewe anasubiri kwenda msalabani kwa ajili yetu. Sasa je, sisi ambao tunapaswa kufuata njia yake, tunapoukataa ubatizo huu, huwa tunatafuta nini zaidi ya Yesu? Tukisoma kile kitabu cha Marko 10:35 mpaka 40, tutajifunza jambo lingine pale kwamba Mungu anautazama ubatizo kwa namna gani, kwa jinsi gani, ili tuelewe thamani ya ubatizo ambao Mungu anauhitaji. Hivyo watu wanaokwepa ubatizo, haswa ule ambao Mungu anautaka, wanatafuta ubatizo wa Konstantini, maana yake wengi hao wamefeli na wamemsahau Mungu. Tunapoongelea swala la ubatizo tunalizungumzia lenyewe kama lenyewe, kama maandiko yanavyolitaja. Hatuliongelei kana kwamba mtu akifanya dhambi nyingine zote alafu akabatizwa ndipo atakapoingia mbinguni, isipokuwa tunaongelea kwamba ubatizo uwepo kama mlango wa imani na kuingia ufalme wa mbinguni, na matendo mengine yote yafuate nyuma. Kila saa mtu ang'ang'ane kurekebisha na kunyooka kwenye mapenzi ya Kristo. Asante. Marko 10:35 mpaka 40, maandiko yanasema hivi: na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, Twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi kuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto. 38 mpaka 40. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, hamjui mliloomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe nikinyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekwa tayari. Sasa hapa unaona kuanzia mstari wa 35 pale maandiko yanatufundisha habari ya Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo, kwamba walichokuwa wanamuomba Yesu awape nafasi ya kwamba wao wakaketi mkono wake wa kuume na mmoja akaketi mkono wake wa kushoto.